Tutakukanda hapa leo. Unajua tutakukanda? Ndio utajua vizuri.
Na hii ndo fagia uwanja, hii ndo fagia uwanja, na hii ndo fagia.
Shenzi. La kidume kakimbia. Yaani nilikuwa nataka ningemkanyaga. Nakwambiaje? Nitakwenda kumhadithia mimi nakwambia Aisha. Sasa. Nimkomesha. Ushawahi kuona Bob Marley anakimbia?
Oya, mbona unachota nyayo za dadangu? Naongea na wewe. Mbona unachota mchanga wa nyayo za dadangu?
Wasikiliza blaza, tusiingiliane katika kazi ujue. Hii ni ajira yangu.
Kuba babako. Yaani unazungumzia majukumu ya kazi kuliko kwenye kuchota nyayo za dadangu mimi? Afu wewe nisikilize. Mimi nilitarajia huu mtaa wachawi watakupa watu wazima. Oya, kumbe hadi wewe kijana bisho balobalo umependeza nywele umesokota unaleta habari za kishirikina.
Oya blaza, tuheshimiane. Shakwambia kabisa tuheshimiane ujue. Hii ni kazi yangu mimi. Kwa hiyo blaza, masuala unavyoongelea block na mimi simaendishwa nini ujue.
Oya nisikilize. Unamwaga huo mchanga umwagi? Unamwaga huo mchanga umwagi? Oe, mimi ndo Side Mnyamwezi. Oya, nitakuonyesha unyamwezi ambao hujakuonyeshwa. Unamwaga huo mchanga umwagi?
Ah, kumbe ni dada yako. Basi sawa. Kama leo nimemkosa kitamlamba.
Hii? Yaani umemwaga mchanga wa dadangu alafu unaenda kule kwenda wewe.
Ubonge. Njoo hapa. Na maana unapita hujaniona?
Kwani tunadaiana?
Hebu kaza kwanza unapoongea na mimi. Bavu nini? Saizi asubuhi ulikuwa unaelekea wapi?
Kwenye mihangaiko yangu.
Unavyoona saizi asubuhi nimetoka kituoni katika ofisi yetu ya polisi jamii. Kuna kijana mmoja ameleta malalamiko yake pale. Sijui unanielewa kwanza?
Ndio.
Huyo kijana amepoteza vitu vyake, ikiwemo wallet yake na vitu vyake muhimu ndani pamoja na passport. Na katika uchunguzi wa awali amesema wewe ni mhusika mmoja wapo.
Ha! Ila nyinyi maafande mna matatizo gani kwani? Huyo mtu mimi namfahamu saa ngapi na matatizo gani?
Umesema mimi ni nani? Mpumbavu. Sasa nahitaji kitu kimoja kutoka kwako. Ni ushirikiano tu na si vinginevyo. Maana wahusika waliofanya hilo tukio wewe unafahamu.
Nafahamu kwa lipi kina nani? Ni afande vipi?
Unasemaje? Kwani wewe sio Bonge?
Ndo mimi.
Sasa kuna mtu ambaye hakufahamu hapa mtaani matukio yako? Sasa nisikize kwa makini. Hao wahusika tayari majina yao tushafahamu. Ila kwa sura tu ndo hatujawajua. Sio, umenielewa vizuri? Wewe unafahamu kwa sura. Kuna binti anaitwa Shakira na mwenzake Fao.
Sawa. Mimi nitawachomesha. Ila nyinyi polisi jamii mna tabia moja. Mkiwapeleka eneo la tukio mna tabia ya kuwachomesha wale wale wapeleka. Sasa mimi mkinichomesha, maana mimi Shakira namuogopa, anapiga kama nini.
Wewe mpuzi, ina maana Shakira ana nguvu kuliko serikali? Eh?
Mimi sijui hilo, hilo nimekwambia tu. Sitaki matatizo.
Sasa nisikilize, mimi sina muda wa kupoteza. Sasa hizi na mihangaiko mingine ambayo nataka nikaifuatilia kiserikali. Si umenielewa vizuri? Kwa utakapowaona sehemu yoyote, naomba unitaarifu, sawa?
Sawa.
Babu nini?
Unaniumiza bana.
Kaza huko.
Ni afande mengine sijui vipi. Mwili wangu wa mapenzi anautiautia mikofi.
Na nitamwambia bwana wangu umenipiga.
Oya mtani moto. Moto mama mtani moto.
Shakila. We Shakila we.
Oya.
Njoo. Hivi mdogo wangu umekuwaje? Nasikia uko umechezea mkongoto sio wa nchi hii. Aya, imekuwaje kishandubu ukapigwa kizembezembe kiasi hicho? Na wewe Fau, hivi mwenzako anavyopigwa ulikopo wapi?
Dada. Ina maana kila sehemu anapoenda tufuatane tu kama mikia kweli. Haya, yeye alikuwa anaenda kwenye safari zake, mida ya kurudi kakutana nao. Haya, sasa mimi nafanyaje?
Nimekuja kuchukua maelekezo. Nataka unipe maelekezo alonyooka. Nani alikupiga?
Shoga yangu, alonipiga ni yule mke mwenzio mwenye minyonyo kama ananyonyesha watoto yatima, na yule chawa wake yule ambaye anafanana na yeye yule. Ndio hao amenipiga, na sio kwamba amenipiga, yani wale wamenivamia. Mimi napigwaje kinyonge nyonge bwana? Yaani nina hasira nao.
Yaani mnachukulia hili jambo simple, lakini mkae mkijua wale watoto sio washatuletea dharau. Alafu sio wametuchukulia watoto, wametuchukulia dharau zeshen yani. Sasa mimi nasemaje? Wao sio wametuchukulia sisi kama watoto, tutawaonyesha.
Sasa sikilizeni, cha kufanya hapa tusirumbane rumbane. Tutafute suluhisho ya hili jambo. Haya, niambieni tunafanyaje?
Sasa ndio sasa hivi mwenzetu kashapigwa, unasema tutafanya nini? Tutafanya nini? Twende tukapigane na sisi hivi, twendeni, sina cha kufanya. Ah.
Sikilizeni sasa. Yule mke mwenzie yule, nimesikia mkwe wake anaenda kumtunza. Kwa hiyo mnaonaje kwenye hiyo shughuli? Twendeni tukatie fujo.
Afu hiyo nayo point hiyo. Au unaonaje Shakila?
Oya, hiyo nyama hiyo, wewe unaonaje? Shughuli si wameiandaa wao, vijola tunakata sisi.
Hapo ndo ninapopataka. Mimi kule kwetu Charambe nina timu inaitwa Wazungu wa Roho. Sijui umenipata? Yaani sikia simu zinaita pale watu nyomi hivi.
Moto. Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Oya mtani moto. Moto mama mtani moto. Mtani changamoto. Moto moto. Mtani kwetu moto. Kila mtu anadongela zuma. Alokosa UTI hakuna. Mavuvuzela kila kukicha. Shughuli kama uwanja taifa. Huko kila mtu anawakela wako wanamchukua. Kwanza na mpangaji wake ila mazao usiangejua.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani wanaume wenzio sasa hivi wanakuwa vyumbani huko. Wako bize kabisa. Wanatafuta sangine la pili, la tatu, wamekumbatia wake zao, wanabembelezana. Wewe umeamua kuja hapa sebuleni kukumbatia mbu.
Sasa mke wangu mtu analala kokote tu. Nyumba si ni. Sasa mimi kuja kukaa hapa kulala sebuleni napata hewa, madirisha yako mengi. Shida ni nini sasa?
Ah, kwa huko chumbani hamna hewa. Ule usingizi upati vizuri. Mimi nakubana labda kwa mfano ndio maana upati usingizi vizuri.
Sasa mke wangu mimi hata nikikwambia wewe ukweli, ufati mimi ninavyotaka. Sasa mimi na wewe nani aliomuoa mwenzie? Eh? Mimi ndo nimeoa au nimeolewa? Maana sasa sielewi nijiweke kundi gani. Huu hapo onevu, unyanyasaji. Yaani mpaka sasa ndoa yenyewe najutia yani. Sijuzi tu nimetoka kukwambia. Sijuzi nimetoka kukwambia nusu mimi nife.
Hapo sijakuelewa. Hebu nieleweshe vizuri. Yaani ufe kwa mpango upi? Kwa kulala chumbani au kuja kung'atwa na mbwa?
Maziwa yako mke wangu ananifunika mimi nashindwa kupumua.
Kwa hiyo ziwa langu sasa hivi limekuwa ziwa Victoria au ziwa Tanganyika au ziwa Nyasa, si ndio?
Ndio, sasa mke wangu mimi nimwambie nani? Zaidi ya kukuambia mimi nimwambie nani?
Kwa hiyo ziwa langu mimi linakuja kukuua wewe. Haya, kwa mfano umekufa sasa hivi, nashtakiwa mimi au linashtakiwa ziwa?
Ndio.
Kwa unataka kunipanda kichwani sasa hivi eh? Unataka kunizoea? Sasa sikiza nikwambie. Mimi hapa nimeolewa, sija kucheza. Umenielewa vizuri? Yaani unashindwa kulala ndani huko. Hiyo mimba utaipataje tuzae wewe mtoto?
Mke wangu shida yako hata nikwambia ukweli, wewe hutaki kuelewa. Mimi sawa hizi kesi naenda kumwambia nani? Eh? Mimi ni wa kiume. Alafu isitoshe zingatia mke wangu nina wadogo zangu watatu wananitegemea. Juzi tu ndo kumzika babangu. Leo hii tena na mimi nipoteze maisha eh?
Kwa mimi ziwa langu nataka kukuua wewe. Ninataka kukuua wewe au sio?
Ndio.
Sasa nataka ufe vizuri.
Eti hapa mimi sinalala hapa.
Nakwambia ufikiri.
Yaani wewe, yaani mwaka huu utaelewa tu. Unafikiri mimi kwako nimefuata kitanda hapa? Kwetu nimeacha kitanda cha popobaa. Unakijua kitanda cha popobaa eh? Nimekiacha kwetu. Wala nituletea mimi upumbavu. Nakuja kulala pembeni, nakuja kuniona na maziwa. Hapa ya kuvumilia chumba chako chenye kina kunguni kinakuvumilia na kuitaita njoo njoo ndani tukalale, njoo ndani tukalale. Mbavu.
Mke wangu nani bwana, mimi silali bwana.
Twende nakwambia. Twende kuko. Yaani wewe.
Haujambo?
Sijambo mama, habari yako?
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi? Mbona nimegonga chumba cha dada yako sioni akiitikia?
Daisha mama, tangia ulivyomrudisha Daisha hapa usiku hakulala hapa kiukweli.
Alala wapi?
Usiku alijaribu kunigongea chumbani kwangu na kuniambia nitoke nje, nifunge geti, yeye anatoka.
Sasa wewe umeshindwa hata kunigongea kuniambia kwamba Aisha anataka kutoka?
Ila kiukweli mama, nilijaribu kumuuliza Daisha unaelekea wapi, hakuniambia chochote na niliogopa kukuambia mama, si unamjua Daisha jinsi alivyo.
Hata kama hata kunigongea kuniambia. Unajichukulia maamuzi eh?
Hapana mama,
Hivi wewe mwanangu kaja jana akiwa hali yake mbaya, na wewe ukachukua tu maamuzi yako kumfungulia mlango na kutoka nje. Ukali wake angekufanya nini? Sawa basi. Sasa asubuhi kwani usipe taarifa asubuhi? Mpaka mimi nimepita hapa.
nilipitiwa mama, naomba nisamehe.
Kwa hiyo ningekuwa nimeondoka, nisingepata taarifa kabisa. Kwa nini namfichia siri?
Hapana,
Kumbe
hapana mama.
sasa endelea kukaa kulinda hiyo nyumba. Waruhusu kila mtu apite. Maana unaruhusu watu watoke na waruhusu watu waingie. Wewe
Shikamoo mama.
sina shida shikamo yako. Sema kilichokuleta.
Lakini ni vyema ungeitikia salamu yangu kwanza.
Nimekwambia sitaki. Sema kilichokuleta.
Samahani mama, nimekuja kumuulizia Aisha, maana nimeenda pale anapoishi, nimeambiwa kwamba wewe umekuja kumchukua. Alafu isitoshe nimesikia amepata matatizo, nikaona si vyema kukaa kimya bila kumjulia hali.
Hivyo kijana, nilikwambia sitaki nikuone nyumbani kwangu. Nishakukataza sana kuhusu mwanangu. Wewe si ndio umeniharibia mwanangu? Naona haitoshi kumharibu kwa mitaani, ukaona uje mpaka nyumbani kumuulizia. Samahani sana. Tena samahani sana. Wasije wakanilaumu wazazi wako nitachokufanyia.
Lakini mama, mimi kosa langu ni lipi? Mimi na Aisha tunapendana sana, na kama ingelikuwa nyinyi wazazi wetu mmetugia baraka ya haya mahusiano, sidhani hata haya maugomvi gomvi yangelikuwa yanatokea.
Hivi baraka gani unataka kutoka kwangu mimi? Baraka yangu kwako ni kukuua, sio nyingine. Kama unautaka uhai wako, naomba utoke hapa. Ila kama umechoka kuendelea na kuishi, basi nisubiri. Toka! Wewe unaogopa eh? Yaani ningekutenganisha ubongo na kiwiliwili. Mjinga mkubwa wewe. Wewe una hazi na mwanangu wewe. Muone kwa miguu yake.
Ehe, shoga yangu. Kwanza vipi? Maana tangu nilivyokupele kazi mpaka leo hujanipa mrejesho wote. Usitaki kuniambia famu mdogo wangu ile kazi ndogo imekushinda.
Hapana, sijashindwa kazi yako dadangu. Ila mwenzangu nimemfuatilia yule kitawi ndege. Nimemfuatilia kila kona anayopita niko naye, kila kona anayopita niko naye shogangu. Akafika mbele sasa akashtukia kama kuna mtu anamfuatilia.
We.
Ile namfikia tu pale karibu. Mama uso kwa uso. Kanikimbiza.
Kanikimbiza nusu nile vibao.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni shoga yangu kazi imekushinda. Kwa hiyo kwa sababu kakuona, sijui kwa kukimbiza, wewe kinakushinda nini na kumkimbiza ukapata jambo letu?
We, na mwanzia wapi yule? We mwenyewe unamuona ziwa lenyewe akikupiga nalo moja tu unakufa. Na mimi kimbaumbau inakuwaje?
Ah, fa usiniangushe bwana. Mbona ni kazi ndogo sana mdogo wangu? Alafu nikumbuka nilikuamini. Ulijua hilo Fau.
Sasa mimi nakuangushaje kwa mfano? We, kwenye hilo mimi siwezi kushindwa kabisa. Sikilizani, mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu. Lazima nichote unyayo wake na nikuletee.
Sasa huyo ndio Fau unamjua mimi, dogo lake na Halima mtamu, aka cheupe kama mimi.
Yeah.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto.
Naona umenigandisha muda mrefu sana.
Nilikuwa na kazi nyingine nyumbani. Vipi mzigo wangu umepata?
Mzigo wako fresh. Yaani swala kabisa kwangu mimi imeisha hiyo. Wewe nikabidhi changu nikupe mzigo wako.
Kwa hiyo wewe unataka hela wakati mimi sijaona mzigo wangu bado.
Tatizo mzigo tu. Mzigo upo hapa. Sasa mbona una haraka? Maadiano, toa pesa nikupe mzigo wako. Sasa mbona unataka kuchukua mzigo bila pay?
Kwa hiyo tena mimi siku hizi umekuwa uniamini kabisa.
Mama, hapa kama tunahusiana biashara magendo tu. Toa hela nikuge mazingira yako.
Haina shida. Hela yako tu. Haya baba, taja namba inayopokea.
07 52 43 12 97. Jina nani hapa?
Mwajuma, si Mwajuma.
Ya, hilo hilo. Sawa hiyo. Shika. Sasa
We, sijamaliza. Tulia. Yaani utulie tuli kama maji mtungini. Huu mchanga ulionipa uwe una uhakika kabisa kama ni wa Halima Mtamu. Kama itakuwa ndivyo sivyo, shengesha langu unalijua vizuri.
kwa dada atakuniambia mimi uniamini, wewe umenigia kazi yako na isitoshe kabisa unajua kabisa kwamba mimi unaniamini na kazi yangu zote mimi nafanya fresh. Hasa sasa tena anaanza kuniongelea block, anaanza kunichambia umbea uchawi nini?
Sio na chamba umbea. Yaani lazima siku zote hata unavyotangaza taarifa habari lazima kuna muktasari. Yaani huo muktasari nakupa. Usije ukaona mimi nimeingia huko na timu yangu kule mapilani tunaanza kukutafuta shehe wangu je nione mimi mbaya.
Sikiliza dada. Yaani hapo mazingira yako yashaisha na fresh. Ukiona imetokea tofauti wote, wewe nitafuta. Mimi katika kazi zangu hata siku moja sijawahi kufeli.
Imeisha.
Kazi njema.
Oya mtani moto, moto mama mtani moto, wakubwa kama watoto, mtani changamoto, moto moto, mtani kwetu moto, wakubwa kama watoto. Oya mtani moto.
Bwana Afande,
Naam, nakusikiliza dada.
kama unavyojua wewe ndio askari tunakutegemea katika mtaa huu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina jambo langu. Mamangu Mungu anataka kunifanyia shughuli iwe shughuli kweli. Na kama unavyojua shughuli bila usalama bado haijawa shughuli. Si unajua mtaani mambo yanavyokuwa mengi. Kwa hiyo mimi nikaona bora nikutafutie wewe nikwambie. Maana najua jambo langu likifika kwako tu usalama kwenye shughuli yangu 100%. Sasa mimi ninachotaka kukijua kutoka kwako, kibali nakipataje na kibali iko shilingi ngapi?
Sahihi. Umefanya vizuri sana kwanza kunitafuta. Na cha pili, unajua sisi maskari huwa tunapenda usalama sana raia wetu. Hasa katika mashughuli, wajua kuna vijana vijana huwa wanapenda kutagataga fujo na nini. Na swala la kibali ni 100,000 tu.
Laki?
Ndio.
Hapo mwenzangu kwa mchangamka.
Ila kutokana na mkutano na mimi, ili swala sitalipeleka ofisini. Sio, umenielewa vizuri eh? Na vijana pia wengi. Kwa hiyo nitafute shilingi 50,000 tu.
Kwa sasa umesema. Ndio maana mimi nikamwambia bora nikutafute wewe.
Yaani kila kitu kitakuwa kimekwisha kabisa. Sababu jambo nitasimamia mimi mwenyewe na vijana.
Haya.
Kusimama hapo vipi? Na wewe mme wa mtu unasimama sasa hizi uchochoroni. Unafanya nini hapo?
Unajua mke wangu na shida sana. Eh? Yaani unatukuta hapa bila salamu. Wewe unajua ni nani huyu? Nazungumza naye nini?
Salamu ya nini? Umetoka nyumbani umeniaga unaenda kazini. Hapa ndo kazini?
Kusimama na umalaya wako hapa ndo kazini.
We! Koma. Dada koma. Tena ukome ukomae, sijui unanielewa vizuri. Eti unasimama hapa na mama yako. Wewe kila unayemuona mjini hapa namkuta malaya. Au kila anayesimama na mwanaume wako namkuta anataka mwanaume wako. Wewe unajua sisi tunaongea nini? Au unapenda tu kupayuka payuka? Mimi nina wanaume wa kumgaia simjui nani. Sijui unanielewa vizuri. Alafu isitoshe sasa nina ndoa yangu tena bado mpya. Ndio kwanza nataka nifanyie shughuli, ndio maana nimemsimamisha huyu mume kutaka kujua kibali. Wewe kila unayemuona sijui mume wako. Unaona kila mtu ana shida ya ngono hapa.
Ungekuwa na mume ungesimama hapa na mume wa mtu. Wewe una mume una matatizo. Hivi wewe binti chizi wewe. Mimi mwenyewe ndo chizi, yani ukisema chizi mwenyewe chizi jeshi la mtu huyo, siogopi dudu wala mende. Upo?
Yaani unajitia una mume. Kwa mume gani haswa? Kunipa mimi pressure ti mume mume. Mume gani wewe? Asiyefuliwa katakata, asiye kwa juani akakauka. Una mume hapa wewe? Wewe unaweza kumfananisha mume wangu mimi na takataka yako? Eh? Eti wewe una mume, mwanamke mzima usiojiamini umekaa hapo unatoka huko nyumbani unamfuata mwanaume nyuma. Wewe mwanamke gani umefundwa na nani wewe?
Wewe unaye? Wewe unaye, ungekuwa naye ungekuja kusimama na mume wangu chochoroni.
Yaani mimi watoke mbele ya Mungu.
Wewe ungekuwa naye ungekaa hapa. Si ungetulia huko na mmeo?
Habiba.
Sitaki. Kumbe unijui wewe. Sasa leo ngoja nikuonyeshe kazi. Wewe unijui.
Hii ndo fagia uwanja na hii ndo fagia uwanja.